Umestanda mbingu, umeumba dunia bila nguzo. Hata ulipoamua kumuuliza Ayubu na ukamuumba mwanadamu kwa mfano na sura yako, ili akuabudu na kukusifu peke yako unastahili. Sante kwa neema uliyotukirimia na kibali ulichotupa watoto wako wa kike na wa kiume, ili tujikaribie madhabahu yako takatifu, kwa kuwa umesema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Nasi e Bwana tumekubali na tumeitika mwito mkuu mtakatifu, na ukasema e Bwana tukeshe tukiomba, kwa sababu hatujui majira na nyakati. E Bwana tumeitika tukasema tunakuja kukesha. Baba mwaminifu, mtakatifu, mfalme wa utukufu, Mungu mwenye uweza wote, tunauliza neema yako na uaminifu wako ukatuzingire kwa wingu lako kama vazi, ukatufunike kwa utukufu wako, ili wewe peke yako ukapate kuinuliwa mahali hapa. Baba, kila mwenye pumzi akakuone wewe, na kila mwenye mwili akauone utukufu wako, na zaidi ya yote sifa zikarudi kwako wewe uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetukuka, unayetenda makuu, unayefanya kwa uaminifu wako. Baba, bahari ilipokuona ilikimbia, milima ikisikia sauti yako inatetemeka. Jehova, kuta wa Yeriko, kwa sifa zako ulivunjika mwenyewe bila nyundo, kwa sababu ya sifa na uzuri wa ukuu wako. Baba, watoto wako tunasema wewe ni Mungu wa kutukuzwa na kuabudiwa na kuaminika peke yako, katika jina la Yesu. Karibu utawale mahali hapa, karibu Roho Bwana useme na sisi, karibu tufunulie siri za mbingu, karibu udhihirishe ufalme wako, neno lako likafanyike mwili ndani yetu, neno lako likafunuke. Roho Bwana, umba kitu kipya ndani mwetu, nasi tukapate kukiona kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, najinyenyekesha chini ya mkono wako wa kuume ulio hodari, ninaomba nitumie kama chombo tu Bwana, na zaidi ya yote watakatifu wako hawa wakapate neema na kitu cha kuwasaidia kuvuka, ili pale utakapokuja e Bwana, sote tukakulaki mawinguni. Kwa utukufu wako tumeomba na tunaamini ya kwamba uko pamoja na sisi, na kila mwenye pumzi ampe Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Daudi anasema kuzimu hakuna kumbukumbu na wafu hawawezi kumsifu. Ninaomba tu nisaidie, kama wewe umemaliza kusifu nisaidie, kwa sababu mimi sijawahi kumaliza. Mpigie Yesu makofi na ndelemo na vifijo. Mpe Yesu vigelegele, kwa sababu peke yake ni Bwana. Muongezee na vigelegele wa mama ambao hawajasahau, wangenisaidia kumpigia na makofi mengi. Kadiri unavyosifu ndivyo unavyoshusha muujiza wako. Kadiri unavyosifu ndivyo mbingu zinaachiliwa. Kadiri unavyosifu ndivyo muujiza wako unakuwa halisi. Kadiri unavyosifu ndivyo mbingu zinakuwa attention kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya. Sijawahi kusikia wanasema Yesu anakaa katikati ya maombi. Huwa ninasikia Yesu anaketi katikati ya sifa. Kama anakaa katikati ya sifa, na Daudi anatusaidia kwamba wafu hawawezi kumsifu. Ninachojua mahali hapa hakuna mfu, wote tulioko hapa tuko hai na tunaweza kumchapia vigelegele na makofi na sifa na ndelemo, tukamwambia Bwana unastahili, wewe peke yako ndiye Mungu mkuu. Haleluya, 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 haleluya. Naomba mafundi mitambo huku vyombo vinyamaze kidogo. Ninajua Mungu anafurahishwa sana na hizi kelele za kwetu kuliko kelele hizo. Kwa nini? Hivyo vimeumbwa kwa mkono wa mwanadamu ambaye amepata maarifa na hekima ya kiungu akaweza kuumba vitu hivyo.
Lakini si zaidi sana, akasikia sauti na makofi na vigelegele vilivyotoka kwa fundi stadi mwenyewe Kristo Yesu, wakimchapia makofi, vigelegele, ndelemo, sifa, shangwe, kwa sababu wanajua muumbaji wao ndiye wanayemsifu, kwa sababu wanajua yeye ndiye ameshikilia hati miliki ya maisha yao, kwa sababu wanajua yeye peke yake ndiye Bwana, kwa sababu wanajua hakuna mwingine anayeweza kuokoa isipokuwa yeye peke yake aliyeziacha mbingu akasema, nitakwenda, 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 nitakwenda nimuokoe yule mama, nitakwenda nimfungue yule baba, nitakwenda nimtoe yule kijana, nitakwenda, nitakwenda. Haleluya, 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 mashujaa wa Bwana, haleluya, watakatifu wa Yesu. Anasema walioko duniani ndio walioko bora, kwa sababu anajua bado wanafunua ufalme wake duniani. Kwa hiyo kama unajijua wewe ni mtakatifu wa Yesu na Yesu anasubiri kujivunia kupitia wewe, ungenisaidia tena kupiga na kigelegele na miruzi kwa wababa na mikono ambayo ni vinanda vyenye nyuzi 10. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya, amen. Naomba tukae kidogo. Haleluya. Ninayo heshima kubwa sana mbele za Mungu na mbele ya watakatifu wake wa madhabahu hii, kati ya walio wengi kupata nafasi ya kusimama mbele ya watakatifu hawa, nikapata heshima binafsi kama ambavyo mchungaji aliyesimama hapa akasema, walipopata mwaliko waliona kupendelewa. Mimi naona nimependelewa zaidi. Kama ni mkesha wa kwanza kwa mwaka huu na linasikika jina la kwangu kwamba tunatakiwa kukesha na huyu, hakika mbingu nazipokee sifa zangu kwamba nimepokea kwa moyo mkunjufu na shukrani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Niwapongeze sana kwa kazi njema ya ufalme ambao mnaendelea kuifanya, na zaidi sana kitu ambacho nimesikia kufurahi na kuvutiwa kwamba hiki na mimi naondoka nacho, umoja mlio nao. Umpigie Yesu tena makofi mengi. Muongezee na vigelegele Bwana Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Dini tunazijua duniani, madhehebu tunayajua duniani, lakini mbinguni tutakwenda kwa cheti kimoja tu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa maono hayo makubwa na umoja huo, ndivyo Kristo anavyopenda. Sisi sio wa Apolo wala Kefa, sisi wote tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu, na yeye peke yake ndiye aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila lugha, kila jamaa, kila taifa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna dhehebu lililonunua mtu, bali Yesu Kristo pekee ndiye aliyechinjwa, na ndiye tunapeperusha bendera ya kwake kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya, amen. Nimefurahi sana baba mchungaji, Mungu wa mbinguni akubariki na awabariki nyote mlioungana pamoja na kanisa hili kwa ajili ya kufanya maombi haya ya mkesha. Kwa jina mimi ninaitwa, kuna ambaye ananifahamu? Yupo anayenifahamu au wapo wanaonifahamu? Kama ni waangaliaji wa TV Upendo, utakuwa unanifahamu kwenye kipindi cha maombi na maombezi cha Kama unasikilizaga kipindi cha malezi na maadili cha Upendo Radio cha Jumamosi saa 2 mpaka saa 3, au kama ulisikiliza Radio Upendo kwenye kipindi cha Shukrani siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 6, sauti unayokuwa unaisikia ndiyo hii. Amen. Bwana asifiwe. Mimi ninaitwa Lydia Kagisa. Nafikiri huko wanaoingia kwenye Facebook, Instagram, TikTok, YouTube watakuwa wanalionaga hilo jina. Namshukuru Bwana Yesu ameniokoa, amenifanya kuwa miongoni mwa wale wengi aliowanunua ili wamtumikie. Ninamshukuru sana kwa nafasi ambayo amenipa, ndio imenifikisha hapa. Kama sio yeye usingenijua, kwa sababu kama wangekuwa wanatafuta vyeti vile vizuri sina. Kama wangekuwa wanatafuta uzuri sina. Yaani kama wangekuwa wanatafuta fedha sina, ila ninachojua nina Yesu. Haleluya. Ninachokijua pekee ni Yesu niliye naye, na ndiye amekuwa sababu ya mimi kukutana na wewe hapa. Amen. Hapa sijaja kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya fedha. Biashara niliyo nayo ni ya kumhubiri Kristo Yesu. Haleluya. Mimi ni mama wa watoto wengi, ila mume mmoja. Ni Mrs. Isaac. Hilo jina la Lydia Kagisa unaolisikia, Kagisa ni baba yangu. Lakini mimi naitwa Mrs. Isaac John Mligo. Ni mwaya aliyeokoka, ameolewa na Wabena kutoka Bukoba tu Njombe. Hakuna shida, Yesu alishafanya, alinunua lugha, kabila na kila kitu. Haleluya. Amen. Kikubwa tu ni kujua kwa nini kunipeleka huko. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ni mama wa watoto wengi. Kati ya hao watoto nimeongozana na mmoja anaitwa Jovita. Naomba usimame. Haleluya. Amen. Sana. Ni kweli ninao warembo wengi sana. Mungu amenijalia kuwa na warembo wengi sana. Mungu ameweka huduma ya mabinti na vijana ndani mwangu mwaka Haleluya. Miaka kama miwili iliyopita nilikuwa na kundi la mabinti 80 kutoka mikoa tofauti ambao walikuwa wameshakata tamaa kwa habari ya kuolewa, wameshaona kwamba haiwezekani tena. Lakini mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 14 nimemuozesha binti wa mwisho. Haleluya. Amen. Amen. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Pia Mungu ameweka mzigo kwa habari ya maombi ya watoto, na ndio maana kama wanaosikilizaga kile kipindi cha Jumamosi na kuwa naongea kwa habari ya watoto na kwa habari ya kulea watoto. Kwa mzigo huo wa kuombea watoto, mimi ni mwalimu na ni mhubiri wa neno la Mungu na pia ni mwandishi wa vitabu. Nina kitabu kinachosema Ukombozi wa Uzao. Tumia maombi na sadaka yako kukomboa uzao wako. Leo tumekuja navyo vichache, na pia katika hicho nikatengeneza kitu cha kumkumbusha mtu yoyote ambaye anatamani kuomba au ambaye yuko busy anasema mimi sina muda kwa kweli nabanwa na kazi. Hiki kitu nilichokivaa hapa sio Yanga wala sio Simba, imeandika uzao wangu urithi wangu. Inatoka kwenye kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 4. Uzao wangu mimi ndio urithi wangu, sio magorofa, sio magari, sio elimu, ila urithi wangu kitakachofanya mimi niendelee kuwa hai ni kuwacha watoto walio hai duniani. Ili jina langu lisifutike ni pale nitakapoweza kuendo na kulea watoto, nikaacha waliosimama katika njia za Mungu, hata nikifa mimi nitakuwa bado naishi. Amen. Kwa hiyo hata nikiwa kwenye daladala nikishaona uzao wangu urithi wangu, ninaanza kuomba, Mungu kumbuka watoto wetu.
Ulimwengu umechafuka, lakini Baba na watoto wetu wako humu humu. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na mwendelezo wa kuomba. Kwa hiyo mtu akitaka hiki kitu anakipata kwa shilingi 5,000. Hakina upako, yani hakina upako kwamba yani ukivaa hiki watoto wako hawataingiliwa na mapepo. Hapana, ukivaa yani kinakuwa kama unavyoangalia saa kukukumbusha. Amen. Kitu unachokiona mara kwa mara kinatengeneza kitu ndani yako, na ndio maana nakivaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na kitabu kingine nilicho nacho ni kitabu cha ushuhuda. Na kitabu cha ushuhuda kimeandikwa ushuhuda wa kweli. Ninamtukuza Yesu aliyeniokoa. Nafikiri mwaka juzi mwezi wa 9 tarehe 21, kiwa naelekea kwenye huduma kule Ugweno, tulipata ajali ambayo ilipelekea kutoka kwenye mwili kuingizwa kuzimu. Lakini katikati ya kuwa katika hiyo hali ya kuona sehemu ambayo hujawahi kuijua, ni giza totoro, haujui unanyanyukia wapi, roho ikawa ina uwezo wa kuzungumza. Niliuliza swali hili, nikauliza, Mungu, leo ndio mwisho? Pale usharikani kwetu, usharika wa Kinyerezi, ajali mlioisikia inazungumzika sana ya mchungaji Elgadi Otesh Metili, miongoni mwa wale waliopona katika ajali ile ni mimi. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa darasa alilonipitisha miezi 3, ni wa kukaa chini, ni wa kulishwa, ni wa kujisaidia hapo hapo. Hiki kichwa changu kilikuwa hapa, yani kilivutwa kikawa hapa kifuani. Nilipasuka kuanzia utosi mpaka jicho langu la kulia, hiki cha kufunikia jicho lilishuka. Mkono wangu huu wa kulia ulivunjika ukakunjwa ukawa kama upao. Mfupa wangu wa mguu wa kulia ulitoka, ule mfupa mkubwa ulitoka kwenye kisigino ukaelekea kwenye vidole. Kwa hiyo unaponiona hapa ni Bwana. Haleluya. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, hakuna mwanadamu akayeweza kuturudishia uhai. Huduma ya kwanza sisi tulipewa na malaika, ndio waliotuhudumia, kwa sababu kama angekuwa mwanadamu hakuna ambaye angerudi, kwa sababu hata mwenzetu ambaye alitwaliwa, wote tulirudishwa mwilini. Yeye alikuja kutwaliwa wakati tukitokea Hedaru kuelekea hospitali ya Same, ndipo alipotwaliwa. Lakini wote tuliweza kwenda kushonwa, kupata zile huduma za kwanza na kufungwa mifupa isiendelee kujivuta kutoka nje. Lakini tukiwa njiani baba akamuita. Lakini tunamshukuru Mungu. Nimesikia watumishi hapa wanaimba. Ninaulizwa maswali hayo sana kwamba Lydia hujakoma. Nikasema mpaka pumzi yangu ya mwisho. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine usije ukaona kama natembea fulani hivyo ukafikiri, ah, dada na malingo. Ni Bwana. Amen. Amezidi kunitengeneza. Nisipokuambia uwezi kujua kama hapa usoni nimeshonwa ndani na nikashonwa nje. Nyama zilikuwa zinakusanywa, lakini Yesu mpaka sasa anaumba na baada anafinyanga. Ndio maana ukiniangalia huwezi kujua kama kulikuwa na jeraha kubwa, lakini Mungu amefanya. Amen. Mtu wa Mungu, ukiwa katika uwepo wa Bwana, ukiambiwa inuka, mpigie Yesu makofi, piga kama hutopiga tena. Ukiambiwa mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kama hutamshukuru tena. Ilifika mahali ninatamani kwamba walau ningekuwa na uwezo wa kunyanyuka hata mimi mwenyewe basi. Ushawahi kuona mtu mzima unafungwa pampers, yani unafahamu, yani unajiona, lakini unafungwa pampers, yani unajua ulishawahi kwenda kujisaidia mwenyewe, unajihudumia, lakini hauwezi.
Fungwa Pampers. Ukiweza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu sana. Haleluya. Ukiweza kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kama hutashukuru tena. Kwa sababu mimi kikombe nilichokinywea kilinipa kumheshimu Mungu sana. Na ni darasa nafikiri alikuwa ananipitisha ili niendelee kumpenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ninakumbuka maaskari waliokuja kutusaidia pale, polisi waliokuja. Mpaka sasa hivi tumekuwa marafiki, tumekuwa ndugu. Yaani huwa waamini, yaani huwezi ukapiga simu ukaongea na mmoja. Wanajikuta simu wanapokezana, yani kwamba hivi ni kweli, yani hivi ni kweli mko hai, kwa sababu hakuna aliyekuwa ana uhakika kwamba sisi tunaweza tukawa hai tena. Siku tunatoa sadaka ya shukrani, kuna mtu mmoja alikuja akasema naomba kupiga picha na nyinyi, kwa sababu yeye sasa alituona siku ya pili yake tunatolewa Same tunapelekwa KCMC. Alikuwa analia, yani alikuwa analia sana. Mwanaume, ukiona mwanaume anatoa machozi mpaka anafuta hayatoki, ujue anaumia. Yani alikuwa analia, lakini cha ajabu mimi nilikuwa nacheka. Mpaka ananiuliza, Lydia una nini? Yani wakawa wanahisi kama nimefyatuka akili. Lakini watu wa Mungu, wao walikuwa wanaona ile nimefungwa, nimefungwa shingo, nimefungwa mkono, yani ukiacha umeniweka hivi, hata ukija kesho utanikuta hivyo hivyo, siwezi kwa chochote, yani siwezi. Lakini mimi nilikuwa sioni haya wao wanayoyaona, nilikuwa na picha kamili ya kule nilikotoka. Kwa hiyo nikimwangalia Mungu kwa ukubwa, kwamba Mungu uliyefanya kule, hata hapa unaweza. Wewe ndiye uliyeumba hii mifupa, unaweza kuiunga. Kwa hiyo ile tu ikawa inanipa kucheka na kufurahi. Nikiona watu wanalia, nawaambia mnalia nini? Mimi ndo nawatia moyo badala wao kunitia moyo. Tumikie Mungu wako. Kuwepo katika mwili ni matokeo ya kazi. Hatuko hapa kutalii. Hatuko mahali kwa bahati mbaya. Hauko kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Uko hapo kwa ajili ya kazi. Na hiyo inanipa ujasiri kwamba kwa nini nilisema leo ndio mwisho tumemaliza kazi, akajua hamjamaliza kazi, hii ni ila ya adui, akaturudisha mwilini kwa sababu tumalize kazi. Daudi anasema alipokwisha kuitumikia shauri alifanyaje? Alilala. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha unamtumikia Mungu pasipo kujihurumia. Mungu wetu si Mungu wa hasara. Kama vile alivyotoa talanta, akaja akampa 5, akaja akampa 2, akampa 1. Yule aliyezika aliulizwa, si bora ungeitoa hata kwa watoa riba? Ningekuja nikaikuta iliyo ya kwangu na faida yake. Kwa hiyo Mungu si Mungu wa hasara. Ilimpendeza Dario kuweka maliwali 120, akaweka na wakuu watatu, ili iweje hawa wakuu watatu wapokee taarifa, wapokee ripoti kutoka kwa hawa 120, ili kwamba mfalme asipate hasara. Ikiwa mfalme hataki hasara, si zaidi Mungu wetu wa mbinguni? Useme, mi kazi yangu ni kuimba tu, nitapiga mastepu. Baada ya kupiga mastepu, nini kinafuata? Haleluya. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Okay. Naomba usimame kwa dakika chache. Naomba usimame. Huo nilikuwa najitambulisha. Nikisema niendelee kujitambulisha, nitajitambulisha mpaka kesho. Kwa sababu anasema kila aliye na mwana ana ushuhuda. Kwa hiyo nitaendelea kusema Mungu amefanya hiki, Mungu ameniokoa pale, Mungu ameniokoa pale. Ni kweli huwa nawaambia watu kwamba isiwaogopeshe hii hapa ya kwamba kwa nini shetani, na kumbe basi aliyekuwa anatafutwa kuuliwa alikuwa ni mimi. Kwa sababu ilitokea mtu akasema, si bora angekuwa amekufa Lydia kuliko kufa fulani. Haha, unataka Lydia afe kwa sababu amekukosea nini? Nikagundua sio hii ya sasa. Yaani kuzaliwa kwangu Kuligharimu kifo cha baba yangu. Simjui baba, naijua picha. Wakati mama akiwa na mimba ya kwangu ya miezi 5, wakavamiwa na majambazi wakamuua baba. Wamemaliza kumuua baba, wanamfata mama. Mama akajificha kwenye kikabati. Mpaka leo nakitunza, nasemaga kisafina changu. Laiti wangelimshuti baba na mimi leo nisingekuwepo. Kwa hiyo nasemaga sio tu walikuwa wanatafuta tupe fedha, kuna kitu walikuwa wanakitafuta kukiua, Mungu akakificha mahali, lakini ilimgharimu kifo cha baba. Kutafutwa kwa Yesu kuligharimu watoto wa kiume wengi kufa. Nasemaga huenda baba yangu asingeuliwa na majambazi, lakini target haikuwa kwa baba, target ilikuwa kumuua mama. Wote tunajua vikabati vya vijijini, vikabati vidogo. Unaniambiaje mwanamke, sema mletu alikuwa ni pande la mtu. Una tumbo uweze kuingia sehemu wanakotunzia masufuria na ukae humo uenee majambazi wasikuone. Ni safina tu Yesu aliamua kutunza. Amen. Kwa hiyo usijione wa kawaida wa kawaida vile. Kuzimu ina habari zako vizuri na inajua kwamba wewe ni tishio. Ikijua wewe ni tishio, usije ukafikiri utaishi maisha ya chai na mkate, maisha mepesi laini. Hapana, utaishi maisha ya kusuguliwa, maisha ya kupigwa, maisha ya kupondwa. Lakini ukitoka hapa, kuzimu inatambua ya kwamba laiti tusingeligusa. Kwa hiyo ukitaka maisha mepesi mepesi, ujue hata kuzimu kwenyewe una faida. Ukiona unasuguliwa, unatikiswa, ujue kuzimu ina habari zako na inakujua wewe ni nani na umebeba kitu gani. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Kitabu cha Isaya 62:6-7 na mstari wa 10 nasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, ambao watanyamaza usiku wala mchana. Na akasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya na wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara. Na akasema mstari wa 10, tutieni, tutieni, tengenezeni njia ya watu, yaondoeni mawe, tengenezeni kabila za watu wangu. Tutakwenda mbele za Bwana usiku kumwambia Bwana, kila walinzi wa kipepo waliotayarishwa kuharibu mkesha wetu, kutuondoa kwenye utulivu, na sisi tumesimama kama walinzi wa ufalme wa mbingu kupangua hao walinzi, kuwafyeka na kuwaondoa na kutengeneza barabara ili Bwana apate kutuhudumia kwa mapenzi yake. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa kibali chako ambacho umenipa. Umenipa nafasi ya kuwa miongoni mwa wanaokesha. Pokea sifa Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa sababu wewe ni Bwana. Ninasimama mbele zako na damu ya Yesu mahali popote ambapo kuzimu ina uhalali na maisha yangu, na inyunyiza hiyo damu ya agano jipya, maana umesema katika Torati yapate kukaa. Kwa hiyo anasubiri kuona maongezeko, kwa sababu kitakachozaliwa kikikaa kitaongezeka. Amen. Kisipoongezeka, wewe hauna faida na Mungu wako haoni faida. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kuona tukistawi, tukiongezeka. Lengo lake kuu ni nini? Kadri tunavyokuwa, tunavyostawi, tunavyoongezeka, ndivyo na watu wengi wanavutwa kwake, kwa sababu wanapokutazama wanasema kwa kweli, kama huyu Mungu anayemtumikia ndio amefanya haya, basi na sisi twende kwake. Lakini ukiwa huna yani ambacho kinawavuta, watafuata nini? Hivi mnafikiri kwa nini mpaka hata na matangazo yanazidi, sijui Freemason, sijui vitu gani? Ni kwa sababu wanaaminishwa na wanakuwa navyo kwamba yani huyu ameingia tu huko, angalia ana gari, angalia nani. Kinachowavuta ni yale maongezeko. Sasa adui anapiga kwetu maongezeko kwa sababu anajua kadri tunavyoongezeka ndivyo na watu wanavyo mjia Kristo. Ukiona unasinzia, simama tu. Haleluya.
Wetu kunavuta watu wengi kwa Yesu. Biashara yako ukifanya ikakaa vizuri, watu wengi watampenda Yesu wako. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha waraka wa watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako haifanikiwavyo. Kumbe anataka tufanikiwe katika mambo yote, sio moja, yote, ili katika kufanikiwa kwangu watu wamfuate yeye. Katika kuongezeka kwangu na watu watafanya nini? Wataongezeka wanaomwamini. Lakini wakiona mimi hakuna kitu chochote, watasema huyu Mungu wa nini? Ndio maana tunajikuta watu wanatoka huku wanaenda kule. Kinachowapeleka huko nini? Hawaoni matokeo huku kwetu. Na sisi tumepigwa changana macho. Badala ya kusimama kidete kwamba tuhakikishe tunapambana ili na huku kuwe na vitu vya kuwavuta, tunabaki kuishia tu kuangalia wale. Hata tukiona wakwetu wa huku aliyefanikiwa tunasema atakuwa Freemason huyo. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba wale ndio wanaweza kuwa navyo vya kuonyesha. Hapana, shetani ametuwahi. Sisi ndio wa kufanikiwa. Katika kufanikiwa kwako Mungu anainuliwa na watu wako wengi wanakufuata. Na wakikufuata wewe wanamuona Mungu wako. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo vitu ambavyo natamani tukajiombee. Vitu ambavyo natamani tukajiombee. Mafanikio yetu yanasababisha watu wengi wavutwe kumwelekea Mungu wetu. Kitabu cha Wakorinto wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili. Ngoja nisome tu hapa cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano wa huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa kumbe tunatakiwa kutoka utukufu kwenda mpaka utukufu. Na tunapoendelea kwenda utukufu ndivyo na watu wengi wanamjia Kristo. Ndivyo na watu wengi wanavutwa. Ndivyo na watu wengi watasema kwa kweli kama ndio hivi, na sisi lazima tuokoke. Anasema akiinuliwa juu, yeye anawavuta wengi. Kinachowavuta ni nini? Ni matokeo ulio nayo. Sasa shetani anapinga hayo matokeo. Na sisi tukishaona hivyo tunasema kama wengine hali ngumu, maisha magumu, Mungu anajua. Sio Mungu anajua. Shetani ashatuwahi. Na sisi inabidi tuamke, tuwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa hapa nitaomba usimame. Tutakuwa tunakutajia jambo moja moja, tunaingia kwenye maombi. Ili nikikwambia uendelee kukaa, wewe ambao unaandika labda ukishika karatasi yako au kama una simu yako unarekodi hapo, ili kesho ukiwa haujasinzia ujiandikie vizuri kwa utulivu na uchambue vizuri, itakusaidia. Ingekuwa ni mchana ndo tungefundishana vizuri. Lakini sasa hivi nikisema nianze kufundisha, nisome, tusome, rudia rudia, mtaniacha wote peke yangu. Amen.
Amen.
Aya. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujiombea. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujiombea, uwezo. Nimesema ingekuwa ni mchana, nimesema kichwa cha somo kinasemaje? Mambo ya kujiombea. Kwa hiyo unaposema uwezo, sio sema sasa hapa ameanzia wapi? Mambo ya kujiombea yanayoweza kuleta mabadiliko kwangu na kufanya Yanayoweza kuleta mabadiliko na kufanikiwa katika maisha. Yaani vitu ambavyo natakiwa hivi vitu sio tu nijiombee mara moja, mara kwa mara natakiwa kujiombea hivi vitu vinavyoweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yangu mimi ya rohoni na ya mwilini, ili niweze kufanikiwa. Nimesema jambo la kwanza ni nini? Uwezo. Utaniuliza mtumishi, kwa nini uwezo? Utasema kwa nini uwezo? Anasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 15. Ukiangalia hapo anazungumza kwa habari ya wale wa talanta, wale aliowapa talanta. Anasema alimpa kila mmoja kwa kadri ya uwezo. Kwa hiyo uwezo wangu nilio nao ndio utakaoamua ninafanikiwa kwa kiwango gani. Mwenye uwezo wa talanta 5 alipewa 5. Mwenye uwezo wa talanta 2 alipewa 2. Mwenye uwezo wa talanta 1 alipewa 1. Tunaelewana? Kwa hiyo ninatakiwa kujiombea uwezo, kwamba kama uwezo ndio utakaoamua mimi nazalisha kiwango gani. Labda siwezi kufanya biashara ya milioni kama nina mtaji wa 100,000. Kwa naposema uwezo, anipe uwezo wa kufikia milioni, nifanye biashara ya milioni. Anipe uwezo wa kufikia milioni 10, nifanye biashara ya milioni 10. Amen. Naomba usimame. Yaani hapa usiandike. Kama una simu unaweza kuweka hapo ukategesha ikarekodi. Aya, usiporekodi basi utakutana nayo YouTube. Utafuatilia YouTube huko. Kwa sababu hapa nikiendelea kuongea na mimi naona navutwa kwenye kuongea, yaani kwenye kufafanua sana. Kwa kila mmoja anapewa kwa kadri ya uwezo. Kama uwezo wangu ni mdogo, siwezi kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nini ambacho, ngoja nikusomee na huu mstari. Hapo nimetaja Mathayo 25 mstari wa 15. Anasema aliwapa kwa kadri ya uwezo. Tunakumbuka na Gideoni kwenye kile kitabu cha Waamuzi 6, baada ya maelezo yake yote ya kujitetea na hali ya umaskini na nini na nini, malaika alimwambia enenda kwa uwezo wako huu. Kwa kumbe uwezo ninaokuwa nao ndio unaonisaidia mimi kufanya kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo nikiwa na uwezo mdogo nitafanya kwa udogo. Sasa ili nibadilike, maisha yangu yabadilike, lazima uwezo wangu uongezeke. Mtaji nilikuwa na wa 100,000, lazima mtaji uongezeke huo wa milioni, nitabadilika. Amen. Aya, tuone kitabu cha Nyakati. Nyakati wa kwanza. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Anasema hivi Nyakati wa kwanza 4:9, anasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye alimuita jina Yabesi akisema ni kwa sababu ya kumzaa kwa huzuni. Naye Yabesi akamlingana Mungu akasema, lao kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha ozi yangu na kuzidisha uwezo wangu na kuzidisha mtaji wangu, ukinibariki ukaongeza. Sema lao ukaongeza ozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe wa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo alivyoomba. Nataka tuende kuomba Mungu atuongezee uwezo. Hapa anachokiomba Yabesi, anaomba uwezo. Mungu ambariki, amuongezee, kwa sababu uwezo wangu ndio utakaoamua mafanikio yangu. Aliyepewa 5 alizalisha 5, aliyepewa 2 alizalisha 2, aliyepewa 1 akazika. Kwa hiyo Mungu hawezi kuachilia baraka kwako ambazo Uwezo nazo. Tunaelewa, lakini Mungu hawezi kuachilia baraka kwenye maisha yangu ambazo sina uwezo nazo mimi. Kwa hiyo ananipa kutokana na uwezo. Sema Bwana Yesu. Ila mimi ningeomba kama watu mnaweza kusimama, mtanisaidia. Yaani mkisinzia nyote na mimi nasinzia. Ni kweli mkesha huwa ni changamoto, lakini tujitie nguvu katika Bwana. Amen. Tusikubali kula hasara. Tushaamua kwamba hii ni sadaka yetu kwa Bwana. Baba yangu hapa amesimama muda wote. Jina la Yesu. Aya, nione watu wanaojiombea uwezo juu ya vile wanavyovifanya. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Yabesi aliomba umbariki na umuongezee ozi. Nasi tunaomba uwezo wako e Bwana, ongeza uwezo kwenye kazi zetu, ongeza uwezo kwenye biashara, ongeza uwezo kwenye vipawa vyetu, tuongezee uwezo wako ndani yetu, maana huwezi kuachilia baraka nje ya uwezo wa kwetu. Na wale wenye talanta uliwapa kwa kadri ya uwezo, nasi tunaomba uwezo wako e Mfalme, tunaomba uwezo wako katika jina la Yesu Kristo, ukatuongezee uwezo, ukatuongezee uwezo, ukatuongezee uwezo wako, ukatuongezee uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ongeza uwezo wako ndani yetu, ongeza uwezo wako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ongeza uwezo, ongeza uwezo, ongeza uwezo, ongeza uwezo. Kama unaweza kutembea, tembea, tembea tu, tembea, tembea, mwambie Bwana, niongezee uwezo, niongezee uwezo kwenye ule mpango nilio nao, ongeza uwezo wako ndani yangu, fufua vitu ndani yangu, niongezee uwezo, niongezee uwezo. Kwa kadri ya uwezo nitakaokuwa nao ndivyo nitakavyoweza kufanikiwa, ndivyo nitakavyoweza kuinuka, ndivyo nitakavyoweza kubarikiwa. Baba Yabesi aliomba, ikiwa utanibariki kweli kweli na kuiongeza uzi yangu. Baba, nasi tunaomba e Bwana, ndani ya mwaka huu ongeza ozi, tuongezee ozi e Bwana, ongeza uwezo wako ndani yetu katika jina la Yesu, ukatuongezee uwezo, ukatuongezee uwezo, ukatuongezee uwezo. Koria masekete, ongeza uwezo kwenye hiyo biashara, ongeza uwezo kwenye hiyo kampuni, tuongezee uwezo wa kwenye huo mradi, ongeza uwezo kwenye vile vipawa, ongeza uwezo wako ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, ukatuongezee uwezo wako, ongeza uwezo, ongeza uwezo, tuongezee uwezo e Bwana, tuongezee uwezo, tuongezee uwezo kwenye vikundi vyetu, tuongezee uwezo Baba, waongezee uwezo wachungaji, waongezee uwezo wainjilisti, waongezee uwezo mitume na manabii na walimu wa kweli. Baba, ongeza uwezo kwa mapadri na wachungaji na maaskofu, ongeza uwezo, ongeza uwezo, ongeza uwezo, ongeza uwezo wako, ongeza uwezo kwa kadri ya uwezo wako ndani mwetu. Umesema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Kandorobosa karababa rapokoria rabasaya, ongeza uwezo wako ndani mwetu, panua mipaka yetu. Mwambie Bwana, nipanulie mipaka, nizidishe, nistawishe kwa jina la Yesu Kristo. Panua kazi yangu, panua hiyo biashara, panua huo mpango nilio nao, niongeze Bwana, niongeze Bwana, niongeze Bwana, niongeze Bwana, niongeze, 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 niongeze. Ongeza uwezo wako, panua mipaka yangu, nizidishe na unistawishe. Panua hiyo biashara, mwambie Bwana nipanulie, panua mipaka ya kazi, panua mipaka ya huduma, panua mipaka ya utumishi, panua hiyo mipaka ya duka langu, panua mpaka wa huo mtaji nilio nao. Baba, niongezee uwezo wako ndani yangu, niongezee uwezo. Korobosa karabania. Mwambie Bwana akuongezee uwezo ndugu. Wewe ndio unajua unafanya kitu gani. Wewe ndio unajua.
Bwana akuongezee uwezo. Mwambie Bwana niongezee uwezo wako. Mwambie Bwana niongezee uwezo, niongezee uwezo, niongezee uwezo. Ongeza uwezo wako ndani yangu. Koria mandarabasaya koroboshendere basaka rabashandorobokoria rikondorobosaka karamasaka. Baba Mtakatifu Mfalme, ongeza uwezo ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, niongeze, nistawishe, niinue, niongeze, eneza e Bwana, nieneze e Bwana. Anasema laiti ungeniongeza uzi yangu, niongeze e Bwana, ongeza mipaka, ongeza mipaka yangu, panua mipaka yangu, panua mipaka yangu, zidisha, zidisha wateja kwenye biashara, niongeze, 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 nizidishe, nistawishe, nizidishe, nistawishe, nizidishe, nistawishe, nizidishe, nistawishe. Unibariki kweli kweli, unibariki kweli kweli. Robo sakarabagendo roboko. Haleluya. Bado tuko kwenye huo uwezo, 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 kwenye kitabu cha wasimamizi wa kipepo. Sijaona watu wanaoomba mahali hapa, naona watu wanawaza. Usiwaze, usiwaze, pita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kadri utakavyoomba ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo alivyosema Elisha alipowaona wale majeshi wamezunguka, akamuomba Bwana wapigwe upofu, na alipowaomba Bwana akafanya sawasawa na vile Elisha alivyoomba. Ninakwambia na wewe, kadri utakavyoomba ndivyo Bwana atakavyofanya. Kila wasimamizi wa kipepo waliowekwa kuzuia baraka, kulinda baraka zisitufikie, tukae katika hali ya ukame, tukae katika hali ya utasa, tukae katika hali ya udogo, katika jina la Yesu Kristo, tusipanuke wala kuongezeka. Karabashenderebakoria kandorobosakarabakoria rapokosekete rapashandarabakoria mandarabasaka ropokosaka rapashanda rapakoria. Wapigwe hao walinzi, piga hao walinzi, piga hao wasimamizi wa kipepo wanaosimamia, wanaosimamia, wanaosimamia mafanikio, wanaosimamia hatua, wanaosimamia uwezo wako, wanaosimamia maongezeko, hao wanaosimamia wapigwe, waliowekwa kusimamia wapigwe, waharibiwe kabisa, waondoe kwenye malango yako, waondoe kwenye kazi, waondoe kwenye biashara, waondoe hao waliowekwa kama wasimamizi. Anasema uwekwa chini ya msimamizi. Yamkini kuna mali zako zimesimamiwa na mapepo, zimesimamiwa na miungu, hazijakufikia. Robo sakara. Omba, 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 omba. Yeah. Shughulika na walinzi hawa, uwabembeleze hawa, unapiga kama unapiga ngumi, wewe piga tu. Kisikia kurusha mateke, wewe peleka. Yamkini kuna waliosimamia, wasimamizi wanaozuia maongezeko yetu, wanaozuia ustawi. Yamkini urithi mbaya umepelekea tuwe hivyo, ni maroho ya mababu na mabibi yametuchelewesha. Tunawaondoa wao wasimamizi wa kipepo. Anasema mali zake huwekwa chini ya, huwekwa chini ya. Si kwamba mali zako hazipo, si kwamba baraka zako hazipo, lakini kuna wasimamizi wa kipepo waliowekwa kusimamia, waliowekwa kusimamia. Usifanikiwe, usistawi, usiongezeke, usipanuke, usikue, usipanuke, usistawi na kuinuliwa. Tunawapiga na kuondoa, wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kutolewa. Oh, wapigwe, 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 wapigwe na kuondolewa. Mtu wa Mungu, omba. Ni hapa, usifumbe macho, toa macho yako yote. Kama ni upanga mkononi, fyeka. Kama ni kuburuza, waburuze, warushe nje. Hapo usiwabembeleze, hayo sio sala ya Tunawaondoa wasimamizi wote, waondolewe kwenye njia zetu, waondolewe, waondolewe kwenye hiyo biashara, waondolewe kwenye huo mradi, waondolewe kwenye hiyo kampuni, waondolewe wote, watolewe nje katika jina la Yesu. Yes. Ni wachache wanaoelewa, ni wachache wameelewa, ni wachache wameelewa kwamba hii ni tenda ya kuchangamkia. Sio kwamba mali zako hazipo, si kwamba utajiri wako haupo, si kwamba ustawi wako haupo. Anasema ingawa ni Bwana wa yote, lakini ni sawasawa na mtumwa. Zile mali zimewekwa chini ya wasimamizi. Tunakataa kuwa watumwa kwa jina la Yesu. Hatutakuwa watumwa tena. Haki zetu ziachiliwe. Nione watu, nione watu wanaoomba usiku wa leo ya kwamba wanakataa, wao sio watumwa. Haki zetu zinaachiliwa, baraka zetu zinaachiliwa, maongezeko yetu yanaachiliwa, vibali vyetu vinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, uchumi wetu unaachiliwa, elimu zetu zinaachiliwa. Oria maseketerebosa wanaachiliwa, tunaachiliwa, uwezo wetu unaachiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazana, kazana, kazana rafiki, kazana, kazana, kuna mahali tunasogea. Kazana, kuna mahali tunakwenda. Ni kweli ni mkesha wa mwanzo wa mwaka, tunataka ufanye jambo jipya, tunataka uwe na matokeo, tunataka tuwe na kitu cha kuonyesha, tunataka kiwe kitu kitokee kwetu, tunataka vitu vionekane. Yes, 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 yes. Tunakataa kuwa watumwa, hatutakuwa watumwa, hatutakuwa watumwa. Tumegoma, mali zetu zinaachiliwa, wateja wetu waliokamatwa wanaachiliwa, miradi yetu inaachiliwa, afya zetu zinaachiliwa, biashara zetu zinaachiliwa, huduma zetu zinaachiliwa. Oh, yes. Yes. Ndio. Hautakuwa mtumwa tena. Hautakuwa mtumwa. Tunatoka chini ya utumwa. Tunatoka. Vitu vyetu vinaachiwa. Mali zetu zinaachiliwa. Uwezo wetu unaachiliwa. Maongezeko yetu yanaachiliwa. Yes. Biashara zetu zinaachiliwa. Mipango tuliyo nayo inaachiliwa mwaka huu. Tutastawi na kuongezeka. Robo sakarabariandorobosaya koria mashandarabakoria. Sukuma kipande chako mtu wa Mungu. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma viachiliwe. Sukuma uwezo wako uachiliwe. Oria mandarabakoria. Katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi mengi, haleluya. Mpigie na vigelegele vingi. Haleluya. Haleluya. Yes. Sikia nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Yaani hapa tulipo ni kweli ni usiku, ni usingizi umetushika, na wewe usikubali. Unapoomba simama, tembea tembea. Yaani ukitembea ukazunguka hivi ukazunguka, usingizi umekata, utasukuma kinatokea. Tunajua habari ya Elisha, Elisha na Gehazi. Jeshi limewavamia. Gehazi anamwambia, Bwana wangu, tumeisha, tumeisha. Anamwambia walioko upande wetu ni wengi kuliko hao. Akamwomba Mungu mfungue macho apate kuona, na akaona jeshi kubwa la malaika lililowazunguka na farasi wenye moto wako hapo na magari ya moto. Elisha akaomba lile jeshi la adui lipigwe upofu. Mungu akafanya kama alivyoomba. Si zaidi wewe ukiomba kuongezea uwezo ili utukufu umrudie yeye?
Si zaidi ukimwomba akuongezee mipaka yako, biashara ipanuke? Si zaidi ukimwambia Mungu, mimi sio mtumwa, wasimamizi wa kipepo waliosimamia haki zangu miaka nenda rudi wanatolewa na tunawatoa nje, kila haki yangu inaachiliwa. Sasa hayo maombi ya namna hiyo, wapendwa, usifumbe macho, usijishike hivi, sio sala ya toba hii. Ukiweza kupiga teke wewe peleka, ukipiga ngumi wewe peleka. Hiyo ni vita. Kushindana kwetu, hatushindani tukiwa tunashindana, ni vuta ni kuvute. Amen. Jambo la pili la kujiombea. Jambo la kwanza tumeombea nini wapendwa? Uwezo. Jambo la pili, nafasi. Nafasi. Jambo la pili ni nini? Nafasi. Nafasi unayo ya kwako ulionayo kwenye ulimwengu wa roho ndio inayoamua wewe ufanye nini. Ukisikia huyu ni makamu wa rais, au mimi nafasi yangu siwezi kwenda tu hivi moja kwa moja nikajikuta nimeingia kwa rais kikawaida. Kiroho tunaweza, lakini hivi kawaida siwezi kuingia kwa rais. Hizo process zenyewe sijui ni kubwa namna gani, na maelezo hayo unaweza hata ukafukuziwa getini. Kwa nafasi yako, lakini makamu wa rais hawezi kuomba ruhusa kuingia kwa kuonana na rais. Kwa hiyo nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho ndio inaamua mimi nifanye nini, ndio inayoniamulia mimi niko wapi na nafanya kitu gani. Mfano kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ni habari tunayoijua vizuri tu ya ndugu zetu hawa. Mwanzo sura ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 anasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, akamtoa katika nafasi, akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akamweka makerubi upande wa mashariki, upande wa kusini, upande wa mashariki, upande wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uligeuka huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Alipokosea akatolewa. Kwa hiyo akawa ana uwezo wa kufanya yale ambayo angeyafanya akiwa kwenye nafasi. Adui anachokifanya, anakupiga na kutoa kwenye nafasi akiwa anajua ukiwa nje ya nafasi ile Mungu amekuweka huwezi ukapata kile ambacho unatakiwa ukipate. Kwa hiyo nini natakiwa kukiombea? Nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kumbuka, alipomtoa akaweka mlinzi anayesimama. Usifikiri wakikutoa wewe wataacha hiyo nafasi wazi, kuna atakayeenda kukalia nafasi ya kwako. Na sio tu kukalia, atawekwa na mlinzi wa kulinda ili usiikaribie, yani hata usisogee hata kwenye huo mlango wa hiyo ofisi. Nini tunaenda kukiomba? Kuachilia damu ya Yesu kwenye nafasi ambazo Mungu ametupa kwenye ulimwengu wa roho, ambazo ndio zitakuwa sababu ya sisi kufanikiwa au kupata kile Mungu anataka tukipate. Yaani tunapata cha kutufaa, lakini nafasi, kama siko kwenye nafasi yangu ambayo nikiwa hapa nitaweza kula, siwezi kula nikiwa nje, kwa sababu huko siko, sio kwangu huko. Ni sawasawa na shetani. Tumeambiwa kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, na silaha tulizo nazo sisi zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Shetani anachokifanya, akileta vita, anataka aihamishe, akutoe rohoni, akulete mwilini, kwa sababu anajua wewe huna nafasi ya kushinda mwilini.
Anakutoa kwenye nafasi ya rohoni ambayo ndio kuna kushinda kwako, anakuleta mwilini. Naanza kupambana na wewe mwilini kwa sababu siko tena kwenye ile nafasi. Nikishindana na wewe mwilini siwezi kushinda kwa sababu mimi hapo sina uwezo, kwa sababu silaha tulizonazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa nikianza kushindana mwilini, na maana sina hizo silaha za kunisaidia mimi kushinda. Ndivyo ilivyo nafasi. Nikitoka kwenye nafasi, tunaona mfano hapo alipotolewa kwenye nafasi akawekwa nje ya bustani aende kuanza kuenyeka huko, kutabika, na mlango wa kuingilia kwenye bustani ukalindwa, na sio tu kerubi na malaika na upanga wenye moto ukizunguka huku na huku. Peleka damu ya Yesu kwenye nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, ndio itakuwa salama yetu kufanikiwa. Tukishatolewa kwenye nafasi tumeisha. Watu wa Mungu, sisi hatuna ujanja mwilini. Ndiyo tunaishi mwilini, lakini sisi hatuwezi kufanikiwa mwilini huku. Ndio maana tunatolewa nje ya mchezo kabla haujaisha. Tunafikiri vitu vyote vinaenda hivi mwilini. Hapana. Ni kweli nitafungua duka hapo, si ndio mnaita frame 10 hapo barabarani, lakini haitegemei mimi kufanikiwa kwa kuwa nimefungua hapo. Wateja wangu mimi sio kwa sababu tu nina biashara nzuri, duka limepamba linapendeza, lazima niwatafute rohoni, niwalete. Sasa nikishatolewa kwenye nafasi nikaanza kuangalia vitu mwilini, kufanikiwa hakupo. Nitaanza wimbo kama watu wengine kama kawaida, wakati amesema msifatishe namna ya dunia hii. Nitasema hali ngumu, maisha magumu. Umetoka nje, hauko kwenye nafasi. Sema Bwana Yesu, naachilia damu yako kwenye nafasi yangu, kwenye ulimwengu wa roho, maana nikitolewa kwenye nafasi siwezi kufanikiwa. Kama ambavyo ulimtoa Adamu kwenye bustani, ulimweka nje, akaanza kuteseka, akaanza kulima, akaanza kula kwa jasho. Ndivyo ilivyo, nikitolewa kwenye nafasi ninaishi maisha magumu, ninaishi maisha ya jasho, ninaishi maisha ya mateso. E Bwana Yesu, naachilia damu yako kwenye nafasi yangu. Ninaomba toba, yamkini tayari nimekwisha kutolewa, ninaishi nje ya nafasi yangu. Ninaomba leo hii usiku uwe Bwana, umesema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wamekuwa mawindo, hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Baba, na mimi nakuja na damu ya Yesu, ninarudisha nafasi yangu ya kutawala kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninairejesha hiyo nafasi iliyoibiwa na yeyote aliyekalia nafasi yangu. Mfalme wa Israeli, ninarejesha nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho, ninarejesha hiyo nafasi kwenye ulimwengu wa roho, ninairejesha, ninairejesha, ninairejesha hiyo nafasi yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana ukanirejeshe hiyo nafasi yangu iliyokaliwa na watu, iliyokaliwa na waganga na wachawi na washirikina waliokalia nafasi yangu, ninawatoa na kuwatupa nje, ninawatoa.
Nafasi yako hauwezi kumiliki nje ya nafasi yako. Kisha tolewa nje, hakuna mafanikio. Ukishatupwa nje, hakuna kustawi. Utaishi kwa machozi na kwa jasho, utaishi kwa ukame, utaishi ardhi itakuzalia mimba na michongoma, kwa jasho utakula. Tunarejea kwenye nafasi zetu sasa, tunarudi kwenye nafasi za kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tunarudi kwenye hizo nafasi, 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 tunarudi kwenye hizo nafasi. Jirudishe kwenye nafasi yako, hiyo nafasi yako irudi, hiyo nafasi ya biashara yako, hiyo nafasi yako kwenye ndoa, nafasi yako kwa mme wako, nafasi ya mme wako kwako iliyoondolewa, iliyoibiwa, iliyokamatwa mateka. Ora paka ya sanda rapopopopo, hiyo nafasi iliyokamatwa iachiliwe sasa, iachiliwe, iachiliwe hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nafasi yangu iachiliwe, nafasi yangu iachiliwe. Jiombee mama, jiombee baba, ombea nafasi yako, ombea mtoto, nafasi yako kwa wazazi, nafasi yako kwa wazazi, nafasi yako mama kwa mme wako, nafasi ya mme kwa mke, hiyo nafasi iachiliwe, hiyo nafasi ya maongezeko, hiyo nafasi ya ustawi, hiyo nafasi ya kibali. Yeyote aliyekalia nafasi yangu ninamuondoa sasa katika jina la Yesu. Omba usinyamaze, omba usinyamaze. Jitahidi uombe, jitahidi uombe. Omba mtu wa Mungu. Wenda hali uliyoifikia ni kwa sababu umeondolewa kwenye nafasi. Ulikuwa unaenda vizuri kwenye biashara, ulikuwa unaenda vizuri kwenye masomo, mtoto alikuwa anafaulu vizuri, mara ghafla amerudi nyuma. Mlikuwa mnaenda vizuri kama kundi, mlikuwa mnaenda vizuri kama kanisa, mlikuwa mnaenda vizuri kama familia, ghafla muelewi kilichotokea. Ni kweli mmetolewa kwenye nafasi, mko nje. Oh, tunarejesha nafasi zetu sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunarejea kwenye nafasi, tunarejea kwenye nafasi, tunarejea kwenye nafasi, tunarejea kwenye nafasi, tunarejea kwenye nafasi. Koria mashandara koria. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Rejesha hiyo nafasi yako walioichukua, walioiba, walioiteka katika jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, kazana tu kadri unavyosogea. Kuna mahali tunasogea, mtu wa Mungu, kuna mahali tunasogea, kuna mahali tunasogea, nafasi zetu zinaachiliwa, nafasi zetu zinaachiliwa na Roho wa Bwana asiye mwongo atakuonyesha ya kwamba umesogea, atakufunulia Bwana. Amesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Atainyeshea mvua ya nchi yako kwa wakati, na wewe utakopesha wala utakopa. Kanda rabasekererebosaya. Baba, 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 kila nafasi yetu iliyokaliwa na watu tunawatoa na kuwatupa nje kwa jina la Upanga wenye moto, kila walinzi wanaolinda, shughulika na walinzi wanaolinda, shughulika na walinzi wanaolinda nafasi yako, au walinzi wa kipepo wanaolinda njia zako, njia zako za kufanikiwa, njia zako za kuingia kwenye kusudi. Anasema alikuwa analinda njia ya kuingia kwenye bustani. Yamkini kuna walinzi wa kipepo wamewekwa hapo kulinda ili usifikie hiyo nafasi, ili usirudi tena kwenye nafasi. Wamekwisha kukutoa, wamekutupa nje, na walinzi wamewekwa hapo. Shambulia hao walinzi wa kipepo, mtu wa Mungu. Shambulia, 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 washambulia hao walinzi. Peleka moto wa Bwana kwenye njia zako za kuelekea hiyo nafasi. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Au walinzi wapigwe na kutolewa nje, wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kuondolewa. Waachie njia zetu, achia njia zetu, achia njia za biashara, achia njia, achia njia za utumishi, achia njia za kazi, achia njia za wateja, achia njia zetu, achia njia za masomo ya watoto, achia hizo njia katika jina la Yesu. Hao walinzi waliokaa hapo wapigwe na kuondolewa, wapigwe na kutolewa. Waachie nafasi zetu, waachie hizo nafasi, waachie hizo nafasi, waachie hizo nafasi, waachie hizo nafasi. Na panga zao tunazipindua, tunazipindua hizo panga za moto, tunazipindua sasa, tunapindua sasa, tunapindua hizo panga zao, tunapindua hizo panga zao, tunapindua kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Tunazipindua hizo panga, tunazipindua hizo panga, tunazipindua hizo panga, oh, tunazipindua katika jina la Yesu. Tunawaondoa, tunawaondoa kwenye njia zetu. Kandorobosaka karabashenderebakoria, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tunawaondoa hao walinzi katika jina la Yesu. Waondolewe na silaha zao na hizo panga walizo nazo na hizo silaha walizopewa. Yamkini ni silaha za magonjwa, yamkini ni silaha za magomvi. Jitahidi, jitahidi, unasogea, unasogea, mtu wa Mungu, unasogea, unasogea. Hauko pale pale ulipokuwa mwanzo, haupo hapo, ndio unakaribia nafasi yako, ndio unaisogelea hivyo, ndipo unapoifuata nafasi yako. Usiogope, sogea, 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 kazana, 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 pangua hizo silaha wanazotumia. Wenda ni magonjwa, wenda ni magomvi, wenda ni misiba, katika jina la Yesu. Naomba unisikilize. Na wewe uliyekaa hujasinzia lakini unaweza kusimama, naomba usimame kwa dakika moja. Kama mwenzako amechoka, mshike mkono. Yaani hapa tunasaidiana. Kadri tunavyofanikiwa ndivyo na kanisa letu litastawi. Ndivyo hatutatoa tena shilingi moja, tutatoa hela nyingi na tutamtukuza Mungu, tutafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo usione hasara kumshika mwenzako ili msogee wote pamoja. Amen. Kwa hiyo kadri unavyomshika mwenzako ndivyo tunavyosogea wote pamoja. Ukimshika mkono mkazunguka dakika mbili, usingizi unamwachia. Kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 10 anasema, ondokeni mwenende zenu, maana hapa sio mahali pa raha yenu. Umenielewa? Nikikwambia mshike mwenzako msogee pamoja, elewa namaanisha nini. Anasema hivi, ondokeni, sio kaeni, ni ondokeni mwenende zenu, maana hapa sio mahali pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu nitaangamizwa, naam kwa maangamizo mazito sana. Nataka hicho kipengele Ondokeni mwende zenu, maana mahali hapa si mahali pa raha yenu. Mahali ulipo sipo mahali ambapo Mungu amekukusudia. Umetolewa kwenye nafasi, vitu vinakuja vinakusomba, vinakusomba, vinakusomba. Mwambie Roho Mtakatifu, nirudishe kwenye mahali pangu, nirudishe mahali pangu pa raha ambapo Mungu amenikusudia. Anasema maana hapa sio mahali pa raha yenu. Kumbe kuna mahali petu pa raha ambapo Bwana ametukusudia. Amen. Twende mbele za Bwana, omba tu. Yaani wewe omba, usubiri mimi nikuongoze. Omba, mwambie Roho Mtakatifu usiku wa leo, nisogeze, nipeleke mpaka mahali pa raha yangu. Kwenye biashara yangu nisogeze, nipeleke mpaka mahali pa raha yangu. Kwenye ndoa yangu nisogeze, nipeleke mpaka mahali pa raha yangu. Kwenye elimu ya watoto wangu wasogeze, wapeleke mpaka mahali pa raha yao. Baba, kwenye huduma yangu nisogeze mpaka mahali pa raha, maana umesema ondokeni, enende zenu. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Tunakwenda mpaka mahali pa raha, tunakwenda mpaka mahali pa raha, tunakwenda mpaka mahali pa raha, tunakwenda mpaka mahali pa raha. Roho Mtakatifu tupeleke, Roho Mtakatifu tuwezeshe, twende mpaka mahali petu pa raha, maana mahali tuliopo hapa sio mahali petu, sio mahali petu. Oh, mwambie Roho Bwana, mwambie Roho Mtakatifu nipeleke mpaka mahali pangu pa raha. Haleluya. Kazana, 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 kazana. Mahali ulipo sio mahali pako. Mahali pako sio hapo ulipo, sio mahali pa raha. Naomba vyombo mtupigie kwa sauti ya chini sana. Mahali tulipo sio mahali petu, sio mahali petu, sio mahali petu, sio mahali petu hapo. Tunakwenda mpaka mahali petu pa raha, tunasogea mpaka mahali petu, tunakwenda mpaka mahali petu. Kihuduma tunakwenda mahali petu, kwenye hiyo biashara unakwenda mahali pako, kwenye huo uchumi unasogea, unasogea, ndivyo unavyosogea hivyo, unakwenda, unakwenda. Ondokeni, anasema ondokeni, enendezeni. Tunaenenda, tunakwenda mpaka mahali petu pa raha ambapo Bwana amepakusudia, ambapo Bwana ametaka tuwepo. Tunatoka, tunakwenda, tunatoka, tunakwenda, tunatoka, tunakwenda, tunatoka, tunasogea mpaka mahali petu, mpaka mahali pangu pa raha yangu, kwenye ndoa mahali pa raha, kwenye biashara mahali pa raha, kwenye utumishi mahali pa raha, masomo ya watoto mahali pa raha, tunakwenda mpaka mahali petu. Haleluya! Omba, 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 usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Anasema ondokeni mwenende zenu, maana hapa sio mahali pa raha yenu. Kumbe tuna mahali petu pa raha, kumbe tuna mahali petu pa raha. Majira yetu, tunatoka kwenye majira ya misiba, tunatoka kwenye majira ya hasara, tunatoka kwenye majira ya huzuni, tunatoka kwenye majira ya kuteseka, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, hayo majira, hayo majira yaliyokushikilia tunatoka katika jina la Yesu. Ndiyo majira yetu yaachiliwe, majira yetu yaachiliwe, majira yetu yaachiliwe, majira yetu yaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao, wanapinga majira yako, wanapinga maongezeko. Bwana amekwisha kufungua, lakini wako wengi wa kupingao, wako wengi wa kupingao.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema wako wanaonipinga, wako wanaonipinga. Twende mbele za Bwana sasa kwenye majira yako, wanaopinga, wanaopinga kusudi la Bwana, roho ya upinzani, shughulikia hiyo roho ya upinzani, shughulika na roho ya upinzani inayopinga majira mapya, inayopinga ustawi wako, inayopinga maongezeko. Omba mtu wa Mungu, omba, omba, tunaelekea pazuri. Omba, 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 omba kila roho ya upinzani au wanaonipinga, wanaopinga majira yangu, wanaopinga ustawi. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango, amenifungulia. Kuna majira mapya yametokea, kuna majira mapya Bwana amefanya, kuna majira mapya, kuna majira mapya ambayo Bwana ametokezea, amenitengenezea, lakini kuna wanaopinga, kuna roho ya upinzani imeachiliwa ili nisiingie katika majira hayo, katika majira mazuri, katika majira ya ustawi. Au wanaonipinga kwa jina la Yesu Kristo, ninawashambulia na mimi kwa upanga wa Bwana, ninawashambulia kwa moto, ninawashambulia na mimi au wanaonipinga. Roho ya upinzani toka, achia hatua zangu, achia majira yangu, achia nafasi yangu, achia majira yangu, achia maongezeko, achia nyakati zangu. Huu ni wakati wa kwangu wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuka. Au wanaonipinga kazini, wanaonipinga, wanaopinga biashara, wanaopinga uzao, wanaopinga ndoa yangu, wanaopinga afya, wanaopinga hiyo kazi, wanaopinga huo utumishi, kwa jina la Yesu. Omba, shughulika na roho ya upinzani inayokupinga kwenye majira yako mapya, inayokupinga. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wako wengi, sio wachache, ni wengi. Na wewe shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao, waondoe kwenye njia zako wanaopinga ustawi wako, wanaopinga maongezeko, wanaopinga kuvuka kwako, wanaokupinga tunawaondoa kwa jina la Yesu. Tunawaondoa kabisa, tunawaondoa kabisa, tunawaondoa kwa damu ya Yesu. Hao wanaonipinga, hao wanaonipinga, nakataa roho ya upinzani, na wapiga wanaonipinga kwa jina la Yesu. Shughulika, shughulika mtu wa Mungu, pambana, tunasogea, tunasogea. Mahali tulipo ni pazuri sana, mahali tulipofika ni pazuri. Pangua hiyo roho ya upinzani. Hao wanaokupinga waachie njia zako, wanaopinga hatua zako waachie kwa jina la Yesu. Hayo majira yako yaachiliwe, hayo majira yako yaachiliwe, hayo majira yako yaachiliwe, hayo majira yako yaachiliwe kwa jina la Yesu. Hayo majira yako yaachiliwe kwa jina la Yesu. Hayo majira yako yaachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anasema, ee Mungu, wewe ndiye mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu wa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwa jina la Yesu, pita wakanyage wanaokupinga. Kwa nguvu za Bwana tunawakanyaga, kwa nguvu za Bwana tunawakanyaga wote wanaotupinga, tunawakanyaga wote wanaotushambulia, tunawakanyaga. Wanaotupinga wanakanyagwa. Yeye ndiye wokovu wa Yakobo, yeye ndiye wokovu wetu. Oh, wanaotupinga tunawakanyaga, tunawashambulia wanaotupinga katika jina la Yesu. Omba mwana wa Mungu, omba. Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye milango yetu iliyofunguliwa, kwenye majira yetu mapya. Tunapeleka damu ya Yesu, tunaondoa huo upinzani, tunashughulika na upinzani. Peleka damu ya mwana kondoo kwenye malango yako, Kwenye lango la afya, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la kazi, peleka damu ya Yesu, uwakanyage wanaokupinga, uwakanyage wanaokupinga katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hao wanaotupinga tunawakanyaga kabisa, tunawavuruga, tunawasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hao watupingao tunawashambulia, hao watupingao tunawavuruga, hao watupingao tunawavuruga, na njia zao zinakuwa giza na utelezi, hawatatuona. Achia njia zetu, achia malango yetu yaliyofunguliwa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wakanyage wanaokupinga, washambulie wanaokupinga. Mlango umefunguliwa ndio, lakini wako wengi, sio wachache. Kama hiyo nguvu unayotumia kuomba, ni kweli unaona inatosha kuwafukuza hao wengi? Ni kweli unaona umeshinda tayari? Ni kweli unaona umevuka hapo? Na wewe ongeza nguvu kidogo, mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu, Roho Mtakatifu nisaidie. Wanaonipinga waachie njia zangu, waachie hatua zangu, waachie maongezeko, waachie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye hiyo milango iliyofunguliwa, damu ya Yesu kwenye hiyo milango, damu ya Yesu kwenye huo mlango, damu ya Yesu kwenye milango yetu, damu ya Yesu kwenye majira yetu mapya. Yeye ubadili majira na nyakati, akatubadilishia majira. Tunanyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye hayo majira yetu, kwenye hayo majira yetu, kwenye hayo majira yetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Koria mashendere basaka mandorobosa karabarianda, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Haleluya! Mpe tena Yesu makofi mengine. Ongezee Baba makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.